It's not fair that after every miaka 5 watu ya Mount Kenya mnawatreat kama maji yenye iko kwa irot, mnawatingisha hivi. No, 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 no. Na wakwangi tumenyamaza eti sababu tunakwanga waoga. Ah, tuko na masinari tatu hata pia sisi yenye inaweza pia wanyamazisha. Ya kwanza tuko na radio, mtangazaji wetu mmoja anaitwa Gachagua. Tuko na Uhuru Muigai wa Kenyatta, hii ni benki ya rũrĩrĩ. Sasa tukienda sana tuguze tu Maina Njenga. Ai, ni nini? Msituonange tumenyamaza, mnafikiria ati sisi ni waoga ama hatuwezi sema anything. Ni vile tu tunapenda amani. Sisi ni watu wa amani. Okay? Bana, joke with us namna hii? No. Na hii vitisho bwana, I say. Ai, we.
Drums of war that are being beaten by Aaron Cheruiyot. Eh? Ati anasema Wakikuyu ni akina nani? Tunawaambia ICC is taking notes, eh? Na tunasema heri mwizi mwenye anajua kutumia pesa kuliko mwizi ambaye hana akili ya kutumia hiyo pesa. Hata hauna aibu, unaita Wakikuyu waizi. Hmm? Aaron Cheruiyot, hauna aibu. These are drums of war. Na tunajua umetumwa kutest water by your big brother, lakini enda ukamwambie we are not ready to fight. We are not ready to fight. Period. Hata leo amesema si lazima akuwe rais. Tunamwambia afanye hivi, asivie kiti ya urais 2027. Period. Si lazima yeye akuwe kiongozi wetu. Hii Kenya ni kubwa, niko na watu wengi sana. Very nice. Tumempea term aongoze hiyo na ameshindwa, so aondoke. Period. Na sisi tuko na amani. Kanisa imemkataa, wananchi umemkataa, kila mahali amekataliwa. Eh? Unataka kuongoza nani? Nonsense.
Wacha wewe senator, wacha wewe. President William Samoei Ruto mwenyewe hana haki ya kuambia mtu mahali ataishi ama mahali hataishi. So usikuja kutuambia Nakuru ni ya kina nani. Eh? Ama unataka tuhame hii Kenya tukuachie? Wewe ni mblina. Sijui hata kama akili uko na akili ama ilichotwa. Wewe ni kama akili yako ilichotwa ukiwa mdogo wewe. Ama ni uji imejaa hapo. By the way, watamu naambia ukweli. This is why I'm a truth, raw truth media bana. Hakuna vile hapa tunabembelezana. Tunabembelezana nini? Saa yenye Nakuru isha grow ndo mnaanza kusema ati ni yenu. Eh? Wache ujinga. Wache ufala. Kenya ni yetu sisi wote. Unaanza kutuambia nini? Hizo ni siasa duni na wewe kwanza ili kakienda Nepal, kakienda Nepal wewe. Kakienda Nepal. Ni mimi na wewe umbwa wewe. Ili hata nitoke huku mahali niko niache shughuli nikuhange wewe. Hiyo ni ujinga uko nayo. Unaambia watu wataishi wapi na wengine wataishi wapi? Kwani wewe ni nani? Eh?
Mimi kama president wa bunge la wananchi Githurai, natoa order kutoka Githurai, naambia Murkomen, kama Aaron Cheruiyot hataandikisha statement na aweze kupelelezwa zaidi, ajue kwa nini anapanga atrocities against Mount Kenya people pale Rift Valley na ana spread hatred, then Murkomen should resign. Ni kumaanisha atakuwa amelemewa kazi yake. Tumeona kasia ingine activist, sijui inaitwa, sijui Johana ya Miran, Kamiran aka. Wewe Johana, nimeona ukispread some hate speech, ukisema ati Wakikuyu hawafai kuishi Nakuru, ati mashamba ya Nakuru ni yenu. Let me tell you, Murkomen na William Ruto, msijifanye marafiki zetu alafu mtukule. Hakuna vile mtatutishia ati ndio tuwachague. Haiwezekani. Hii lazima iishe bana. Hauwezi kuwa watu wana spread hatred na sisi tumenyamaza. Enough is enough. Na tunakuelezea William Ruto, kama umelemewa na this country, wachana nayo, tuachie nchi yetu ambapo tutaishi kwa amani. Kila mtu ako na right ya kusema Ruto must go na mwingine aseme Ruto must remain. Wewe ukisema two term yako, nani anakuuliza? Yeah? Sisi we coexist, watu wa two term na watu wa one term. Lakini kwa nini mnataka kuifanya ikae kama vita? Si tuko na right, it's our democratic right kusema we need a difference.
And it's your right kusema you should remain, then tupatane kwa debe. Sasa mambo ya Nakuru, mambo ya sijui kuhamisha kura imetoka wapi? Hebu niwaelezee watu wa Nairobi pia. Hapa imefika ile wakati sasa, watu kama wewe unafanya kazi Nairobi, chukulia kura yako Nairobi. Kama unafanyia Nakuru, hebu kura yako ibaki Nakuru. Sitaki kujua umetoka wapi, kura yako ibaki Nakuru. Hakuna vile hawa wasee watajaribu kutuchanganya just because William Ruto anajua the only city yenye ana control ni moja na ni Uasin Gishu. All the rest ziko under opposition. William Ruto, take care of this country. Hii mtoto tulipatiwa na wazae, our ancestors, after walimwaga damu. We don't have to spread any hatred again. Ni one term. Mi nasema one term. Wewe sema two term yako in peace. Ni one na ni one term.
There is a dangerous scheme going on in Nakuru County being led by Aaron Cheruiyot, the senator of Kericho and the majority leader in the Senate. My question is, what exactly is Aaron Cheruiyot up to? Why is he holding meetings at night with one community, that is the Kalenjin community where he comes from? Why are they not making the agenda of their night meetings in public? That has been asked by Njenga Mungai, the former Molo MP, and the governor of Nakuru, Susan Kihika. And now I want to tell you reasons as to why Aaron Cheruiyot has been doing night meetings with the Kalenjin community and why those meetings are very dangerous to the people of Nakuru and Rift Valley in general. Before we continue, if you are watching me for the first time, please like this video and follow this channel. Number one, we understand that Nakuru County is in Rift Valley. Rift Valley is a Kalenjin region. But Nakuru County, which is in Rift Valley, is being dominated by the Kikuyu. Even the Kisiis are there. We have so many Kikuyus and so many Kisiis. And now, the bone of contention here is the Nakuru governor seat. Since devolution took place, Nakuru County has never had a Kalenjin governor. And I can tell you that it is not going to have any Kalenjin governor anytime soon. Because we understand politics in Kenya is local. Politics is tribal based. And if your people are the majority there, chances of getting the seat is very easy. We even saw Nakuru Town West MP Samuel Arama talking about the same thing. He was talking about Mogotio MP Bwana Reuben Kiborek holding meetings in some parts of Nakuru and speaking in their local dialect. That one tells us something. And ladies and gentlemen, such kind of meetings are very dangerous. For those of you who are alive, or for those of you who are there in the year 1992, personally, I was a very, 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 very young kid. But we can read history. When such a meetings were being held, we experienced so many bad things which I don't want to mention here. But if you go to history or if you go to Google, you can Google and ask yourself what happened when tribal meetings were done in 1992. That is not what we want. We understand that the people from the mountain are not supporting this leadership, but that is not the way to go. Ladies and gentlemen, I'm Honorable Don Rogers.
So hii historia ya Aaron Cheruiyot, kumbe strategy ya Aaron Cheruiyot ako nayo pale Nakuru. They want to bring in votes, Kalenjin votes from Bomet, from Kericho. Wakuje wajaze kura wapi? Wajaze kura Nakuru because they are interested in having a Kalenjin as governor of Nakuru. Na so long as si ethnic, si negative ethnicity, sorry. Ni unatumia ethnicity as a tool of political mobilization. There is nothing wrong. That does not offend the law. Na iko sawa sana. Na nikiangalia hii mchezo vile wanacheza hapa, sisi wanataka watupangie hivyo, walete Mkale. Wakale ni wengi by the way Nakuru. There is a significant number of Kale. Ndio maana wamekuwa wakinegotiate wakikuwa wanapata women rep na deputy governor. So wakiimport kura into Nakuru, Wataongeza namba zao. Then huyu Susan Kihika, eh? Susan Kihika anaweza kuja afike mahali arun against, tuseme Mwangi wa Equity. Ah, not Mwangi, Mwangi wa NHIF. Huyu mwenye tumeleta si wa Equity. Mwangi wa NHIF mwenye tunaleta na DCP. Ikiwa Kikuyu arun versus Kikuyu, wagawe kura. Mkalenjin ndio ame increase namba zake pale Nakuru. Eh? Ame increase namba zake Nakuru, then atafute the other communities, Mluhya, Kisii na nini na the Luo community wenye wako pale kidogo wa boost their numbers, wanachukua kiti ya governor. Hawa watu si wajinga. Hawa watu si wajinga. Cheruiyot anajua kile anafanya. Cheruiyot anajua kile anafanya. Eh? Na hata nyinyi wa Kikuyu, you should do the same. Hapa Nairobi. Wewe unafanya Nairobi. Wewe ni hawker Nairobi. Wewe ni mtu wa matatu Nairobi. Wewe unafanya biashara Nairobi. Lakini kura yako unaipeleka Murang'a. Kura yako unaipeleka Kajiado. Kura yako unaipeleka Machakos. Hapana. Weka kura mahali uko na interest nayo. Weka kura mahali uko na interest nayo. Unathukuma Nairobi, wewe ni hawker, wewe ni Kamagera. Wewe ni mtu wa biashara Nairobi. Na unataka kupeleka ati kura nje ya, hapana, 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 hapana. Cheruiyot vile anafanya hiyo ni sawa, ni strategy anajipanga. Lakini pia sisi pia, hata sisi tukue tribal. Sisi wa Mount Kenya tukue tribal. Tuchague mtu wetu wa DCP. Otherwise tukijifanya ati tunataka kuprove watu hatuko tribal, kiti ya Nakuru itaenda na sisi ndio tuko hapo. Na watu wanajipanga. Viongozi wa Nakuru tuko na nyinyi hapa. Hatuna huruma. Nyinyi mmekuwa na miaka karibu 4 ya kuuza uongo, imewashinda. Saa hii sisi pia, mwache sasa sisi tukuje ground. Mnasemaga sisi hatuna akili, hatuna agenda. Kazi yetu kuuza ukabila. Wacha, mbona mnashtuka? Si wache tukuje tuuze kile tunauza. Mwananchi aamue kile anataka kununua. Si ni soko huru. Mtu auze kile anauza, mwananchi ataamua kile anataka na maisha yake. Lakini si ati mwanze kutupimia ati mnataka kutupangia siasa. Nyinyi endeleeni kuuza uongo. Hii uongo na Singapore uzeni. Lakini inaonekana wananchi wamekataa. Wanakuambia hapana. Shikana ile pande ingine ya United Opposition. Hapo ndio watu wako. Na mkitaka vizuri, tusumbuane, msikize ground. Otherwise, mnaenda home.
Susan Kihika, governor wa Nakuru County. Susan, wacha kupigia Wakenya kelele. Punguza makali. Sasa, si Aaron Cheruiyot ni mtu wenyu wa UDA? You were bragging around, pride everywhere. UDA, UDA. Ukawekwa katika harakati ya kumtusi Rigathi Gachagua 24/7. Uliwekwa wewe ni kama chairlady kwa matusi kwa Rigathi Gachagua, your brother. Politics unaweza tumika vibaya. So ukiona Aaron Cheruiyot na wenzake wakiongelelea mambo ya Nakuru and they want to shortchange you, usilalamike. Some of these things we used to tell you. Sasa umekuja hapa unasema mara unataka kupeleka watu wa ICC. Hawa watu ni akina nani? Ni William Ruto? Ni akina Cheruiyot? Wewe ndio unaweza ongea mambo ya ICC na mko kwa nyumba moja na Ruto? Eh? Susan, acha nikuambie kitu hapa, labda watu wengi hawatakuambia dada. Nakuru County dominants are Kikuyus. It is true. Kikuyus currently, Ruto distanced himself from them. Ni wewe kama kiongozi ama kama gavana, maybe uko loyal to William Ruto. But the voters already wametoka kwa Ruto. Maybe huna habari, acha nikupashe hapa. Because unaweza kuwa gavana na huna intelligence kwa ground. I can help you now uweze kuelewa. You are a woman from the Kikuyu community. Watu wamekusaidia Nakuru County ukashinda kiti cha gavana ni Wakikuyu na Wakisii. Stand guided. That is why Mheshimiwa Arama ameshinda kiti cha MP because the dominance in Kikuyu are Kisiis and Kikuyus. They enabled you be the governor. So kama umesikia Wakisii wametoka kwa Ruto, umesikia Wakikuyu wametoka kwa Ruto, na hizo ndio kura zilikusaidia ukakuwa gavana, mbona uendelee kumtusi Riggy G? Mbona utusi Uhuru Kenyatta? Think, political dynamics changes in every season. We bado umebaki na unajua hakuna mtu atakupigia kura Nakuru. Na bado unaendelea kukaa kwa Ruto na unajua ground imeshift. Remember, Nakuru is in Rift Valley. But the people vote in that region. Kura zishatoka za Ruto na zimeenda kwa United Opposition. That is why akina Cheruiyot wameiona mapema, kina Aaron wameona mapema hii kiti utaenda kupoteza because watu wengi wameenda kwa United Opposition in Nakuru. So wanatafuta namna, sababu wanaona sasa huendi kusaidia Ruto with any vote because your fellow Kikuyus washatoka. Aaron Cheruiyot ashagundua hakuna kura utapelekea William Ruto. So they are changing strategy. You need to be wise. Mimi ni mtu wa United Opposition, chief campaigner na mwandani wa Dr. Fred Matiang'i. Ninakuambia hapa sababu nimesubiri mtu akuadvise, akuguide, huyo mtu amekosekana kupatikana. Hayuko. So stand guided. Aaron Cheruiyot na wenzake from Rift Valley, from Kericho na wengine from those areas washajua Nakuru imeenda kwa United Opposition. The people you brought to Ruto in the name of Kikuyus wameondoka kwa Ruto, wewe ndio umebaki. So hawaoni maana yako tena. So stop wasting a lot of time, Susan. Is either you come and join the United Opposition or uende nyumbani peacefully before 2027. I mean, ikifika uchaguzi wa mwaka 2027.